Msichana alikuwa akikata nyama ya wanyama wakati mtu alitokea ghafla nyuma yake. Mtu huyo alikuwa baba yake. Baba huyo alikuwa hajaridhika na utendaji wa msichana huyo. Jina la msichana huyo alikuwa Hana na baba yake alikuwa David. Walikuwa wamejificha msituni kwa miaka 16. Baba yake alikuwa akimfundisha, akimfanya apige ngumi mara 10,000 kwa siku, kwa kupiga risasi ya masafa marefu na kufanya push-up 1,000. Alikimbia kilomita 100 akiwa amebeba kikapu mgongoni. Baba yake alitumai Hana awe shujaa ili kumlipiza mama yake kisasi. Miaka 16 iliyopita, mama ya Hana aliachwa kwa ukatili, mjamzito na asiye na msaada. David alimpata na akamsadikisha aache Hana aliyebada tumboni kushiriki katika programu ya kubadilisha asili ya jenetiki. Hana alichukuliwa mara moja baada ya kuzaliwa na David alimpenda mama wa Hana. Alimuomba David amletee mtoto wake. David alikuwa kwenye shida, lakini hatimaye alifanya uamuzi. David aliingia kwenye kituo cha majaribio kwa siri na akamuibia mtoto. Na uamuzi huu ulisababisha kifo cha mama wa Hana. Msimamizi Kali aliamuru waue pasipo huruma. Gari liligongana na mti na mama wa Hana hatimaye alikufa. Tangu wakati huo, David alimchukua Hana na kujificha msituni. Kwa kupepesa tu, miaka 16 ilikuwa imepita na Hana alikuwa amekua. Alikuwa kwenye ujana na vitu vipya vilikuwa na mvutano mkubwa kwake. Alikimbia kwa kasi msituni, akikimbia ndege. Lakini David alikuwa amechora mstari nyekundu akimwambia asivuke, kwani ilikuwa kumlinda. Siku moja hakuweza kujizuia kwenda nje na akakutana na kijana mwenye jina Connie. Connie alimuuliza wapi anaishi na Hana akaelekeza msituni. Connie alikuwa amechoka kukata miti peke yake kila siku. Kuwa na mwenzi hakutakuwa mbaya. Alimpa Hana pipi ya chocolate. Alimtoa Hana kucheza na kisha akamleta kwenye kituo cha kupokea satellite. Walitaka kupanda hadi juu ili kuona nyota, lakini wasichojua ni kwamba kengele ilikuwa imesimamishwa. Hii ilikuwa siku ya furaha zaidi ambayo Hana alikuwa amepata kwa miaka. Alihisi tamu ya kuingiliana na jinsia tofauti kwa mara ya kwanza. Walinzi walikimbilia na Connie aliogopa sana karibu kukaa chini. Hana alikimbia mara moja. Walinzi walifungua risasi. Hana aliogopa sana. Wasiwasi wa kukamatwa na pia wasiwasi wa baba yake kumkemea. Lakini baba yake hakumkemea, alimkumbatia tu na kumfariji. Usiku uliofuata, Hana aligundua jambo lisilo la kawaida. Wawili hao walikimbia mara moja. Lakini kuvunja mzunguko ilikuwa ngumu sana. Walishirikiana kumshusha mtu mmoja na wakaamua kukimbia tofauti. Hana alichukua redio mkononi na akakimbia kwa mwelekeo tofauti. Ili kumsaidia baba yake kukimbia, alijificha kwa makusudi. Kwa nje, alikuwa msichana mdogo mwenye huruma. Kwa kweli, alikuwa muuaji aliyefunzwa vizuri. Alijifanya kuwa anahitaji faraja na kuchukua sindano ya nywele ya luteni wa kike kwa siri. Wakati msimamizi Kali aligundua kuna shida, ilikuwa tayari kuchelewa. Hana alikimbia kila njia na kwa bahati mbaya akagongana na mahabara. Alimpiga risasi mtu mmoja na kumuacha mwanamke. Hana alichukua ripoti yake ya DNA kutoka kwenye meza. Kisha akakaa kando na kuunda mlinzi wa kike. Hana alibadilishwa kuwa sare yake na kupita mbele ya walinzi kwa fahari. Alifungua mlango wa kutoka kupitia ngazi na kisha kugundua kwamba gereza la siri hili lilijengwa katikati ya jangwa kubwa. Upande wa pili, familia ilikuwa kwenye safari ya barabara na kufika hapa. Wazazi walianza kubishana. Msichana hakuweza kustahamili na akatoka hasira. Hivyo hivyo, hatua hii ilikuwa ya haraka na hatimaye akakosa. Jina la msichana alikuwa Fifi. Alizurura katika jangwa na viatu vyake vya bakia vilivunjika. Bahati alikutana na Hana. Fifi alikimbilia na kulia na kuomba msaada.
Hana alimsaidia na kumsaidia kupata familia yake. Wazazi wa Fifi walimchukua Hana pamoja nao. Hana hivyo akapata urafiki wake wa kwanza na kuwa rafiki bora wa Fifi. Walikwenda ununuzi pamoja na kuchukua picha ya picha pamoja. Fifi alimfundisha Hana jinsi ya kupaka rangi na wakaenda kwenye disco pamoja. Hana pia alichukua muda kutuma barua pepe kwa baba yake. Hana hatimaye aliacha familia ya Fifi kwa sababu alikuwa na kukutana na baba yake. Fifi alikuwa na wasiwasi mkubwa na kumwacha Hana anwani yake, akitumai Hana atembelee ikiwa atakuwa na nafasi. Wakati huu wafuasi wa Carly walifuatilia Hana tena. Hana aliwapigia maadui mara moja, akamsukuma Fifi na kukimbia. Alizungukwa kwenye ghorofa ya pili na Hana mara moja akachukua hatua. Kisha Hana alikimbia nje ya ukumbi na kuona treni tayari ikiwaanza. Hana alikimbia baada yake, akaruka treni na kukimbia.
Upande wa pili, David alijifunika mwili wote kwa siagi. Alikusudia kuogelea hadi Berlin. Kwa kasi ya maili 56 kwa saa, ingemchukua angalau siku 2 kufika. Hannah hakuwa amekula kwa siku, alitafuta chakula kwenye takataka. Wakati huu, mwanamume mmoja alijaribu kumdhihaki. Mara tu, David alifika na kumshughulikia mwanamume huyo kwa hatua chache. Baba na binti hatimaye walikutana tena. David aliwasaidia wenzake wa zamani, Sasha, Dick na Lucas. Walikuwa wakipanga kushughulikia Carly, lakini David hakutaka Hannah kuhusika. Miaka iliyopita, Carly alikuwa mkuu wa programu ya kubadilisha asili ya jenetiki. Mwanamke anayependwa na David, mama wa Hannah, aliuawa na Carly. Kwa hiyo, David alitaka kisasi. Carly aliogopa familia yake kudhuru, kwa hiyo alilazimika kushambulia kwanza, na mgongano mkubwa ulikuwa karibu. David na wenzake walihitaji vifaa vya haraka na hawakuwa na chaguo ila kuiba kutoka kwa silaha rasmi. Walipima wakati kamili na kutembea kwa ujasiri wakati wa mapumziko ya walinzi. Walivunja kufuli, wakafungua milango ya ghala na kuiba silaha zilizomo. Wakati huo huo, Hannah alibaki kwenye gari ambapo aliwasha mziki na kucheza, lakini usahihi wa gari ulikuwa duni na haraka ulivutia umakini wa mlinzi. Walinzi mara moja walirudi. Hannah aliendesha gari kupitia uzio na kuingia kwenye silaha ili kuwachukua kila mtu. Eneo lilijaa risasi. David na wenzake hatimaye waliruka ndani ya gari na kukimbia kwa kasi. Upande wa pili, Carly pia aliwafuatilia hadi Berlin. Sasha mara moja alimtaarifu David kuhusu habari hii. David alifanya maandalizi mawili. Mbali na wenzake watatu, David pia alipata mwenzi mwingine kushughulikia hali isiyotarajiwa. Carly pia alijua David atatafuta msaada kutoka kwa wenzake wa zamani. Kupitia uchambuzi, alilenga Lucas. Baada ya kustaafu kwenye jeshi, Lucas alikuwa maskini na alikuwa mtu wa ngazi ya chini. Carly aliahidi kumsaidia kifedha. Usiku huo, Lucas alirudi kidogo kuchelewa na mfumo wake ulikuwa wa kawaida. Hannah aliuona kwa mara moja na kumkumbusha David awe mwangalifu. Siku iliyofuata walipokuwa karibu kuchukua hatua, David alibadilisha mpango kwa muda. Hakumwacha Hannah nyuma, alimchukua pamoja naye kwenye gari na wakaondoka. Waliendesha gari moja kwa moja. David alimwambia dereva wa zamani kumchukua Hannah kwanza na kisha alikwenda peke yake kukutana na Lucas. David alitumai kwa dhati kwamba Lucas hakumfanyia hianati. Walizungumza juu ya siku walipokuwa wakipigana pamoja. Mwishowe, Lucas alikiri. Alivaa mavazi ya David na kutoka kwenye baa ambapo Carly alimpiga risasi kwa risasi. David alikimbia kutoka upande wa pili. Alikimbia kupitia hoteli, akiwarudisha grenade za moshi nyuma yake na kurusha risasi kusababisha gasha. Carly aliongoza timu yake kwa moto mkubwa. Carly alimfuata hadi kwenye mtaa na kugundua kwamba David alikuwa ameshindwa.
Carly hatimaye aliangukia mikononi mwa David. David alichukua simu ya Carly na kucheza kadi ya familia, akitumia familia yake kumwomba hisia. Alidai kuwa walikuwa wakifanya hivyo kwa ajili ya familia zao na kwamba tu atamsaidia yeye na Hannah kuondoka kwa usalama, David angemwacha. Kisha mbele ya Carly, David alimpiga risasi msaidizi wa Carly. Upande wa pili, Hannah alichukuliwa nyumbani na dereva wa zamani. Mke wa dereva wa zamani hakusema chochote, lakini mfumo wake unaonyesha wazi kustawi kwake. Hakuwa na chochote dhidi ya Hannah, lakini aliogopa kitu kingetokea kwa dereva wa zamani. Siku moja, Hannah alipata ripoti nyumbani kwa dereva wa zamani. Akiiangalia, aligundua kuwa ni yake. Ilisema kwamba baba yake halisi hakuwa anajulikana. Ndipo Hannah aligundua kwamba mtu aliyemuita baba kwa miaka 16 hakuwa baba yake halisi. Wakati huo huo, Carly alikutana na mwenzake Kali na kumwambia kwamba alikuwa amemkamata David. Kwa nini Carly hakumleta nyuma? Carly alisema kwamba David alikuwa na ujuzi muhimu sana na alilazimika kufungwa kwa siri hadi makao makuu. Carly alimuomba Carly apange ndege. Carly alikuwa kwenye shida, mamlaka yake haikuwa ya juu. Carly aliomba tena na hatimaye alikubali. Na viongozi wa juu haraka walimtuma mtu mwenye cheo cha juu, Jerome, kwa Carly. Jerome alihoji kuhusu kuzidi kwa Carly. Carly alikiri kila kitu. Jerome kisha akamuuliza, "Je, hukupata chochote kisicho cha kawaida?" Carly alikumbuka ghafla kwamba Carly aliamuru kahawa. Alijua kwamba Carly hakuwa amekunywa kahawa kwa miaka mingi. Hii ilithibitisha zaidi tuhuma za Jerome. Alishuku kwamba David alikuwa amemdhibiti Carly. Siku hiyo, David na Hannah walikutana na kuelekea uwanja wa ndege wakati Dick alimlinda Carly. Tutus. Na tu Dick alipokuwa karibu kuchukua hatua, Jerome alionekana na kumwokoa Carly. David aliwaga wenzake na alikuwa karibu kupanda ndege na Hannah, lakini Hannah ghafla alimkabili kwa maswali. "Sitaki kwenda popote na wewe. Unajua, tafadhali njoo." "Hapana, kila unachosema ni uongo." Hannah alikuwa na hisia na aliacha David. Wakati huu watu waliolala kwenye ndege hawakuweza kusubiri tena na wakakimbilia nje.
David mara moja alichora bunduki yake na kupigana. Kati ya risasi, Hana aliangalia nyuma, lakini hatimaye alifanya moyo mgumu na kuondoka. Jerome alimfukuza na Kali na David alishangaa. Dereva wa zamani na Sasha walirudi nyuma kumsaidia David na hatimaye walimuokoa na kuendesha gari. Usiku huo huo, vijana wengine wakijaribu kuvuka mpaka walimkuta Hana kwenye gari lao. Alitaka kwenda kutafuta rafiki yake bora, Fifi, na uamuzi wa Hana ulikuwa sahihi. Fifi alimficha Hana kwenye gari la baba yake na kumletea chakula kila siku. Fifi alimchukua kwenye karamu ya wanafunzi ambapo alikutana na mwanafunzi mwenye jina Anton. Siku iliyofuata, Fifi na yeye walisafiri pamoja tena. Kali alikuwa rafiki wa kiume wa Fifi na Fifi alikuwa na hisia nzuri kwa Anton. Lakini Anton alimpenda Hana kwa mtazamo wa kwanza. Usiku, Fifi alikuwa amelewa na Kali alikaa naye. Hana na Anton walikuwa peke yao na walitumia wakati mzuri pamoja. Upande wa pili, David alijeruhiwa vibaya na hakuweza kwenda hospitali. Sasha alimpata daktari wa wanyama kwake ambaye alitumia dawa kutibu jeraha lake. Lakini risasi ingeweza kukaa kwa muda tu mwilini mwake. Wakati huo huo, Jerome alipata dereva wa zamani na mshambuliaji alilenga mtoto wa dereva wa zamani. Jerome alimuuliza dereva wa zamani wapi David. David alitoka kuota jua. Sasha alimwambia apumzike zaidi na risasi ghafla ilipenya mwili mwake. Kundi la watu lilimzunguka na David hatimaye hakuweza kukimbia. Dereva wa zamani alimfanya khiana, lakini dereva wa zamani hakuwa na chaguo.
David hakauawa papo hapo kwa sababu lengo la kweli la Jerome lilikuwa Hannah. Kwa kuonekana kwa Jerome, nguvu ya Carly ilipunguzwa na Carly alikuwa hajaridhika. Aliamua kuchukua hatua mwenyewe kumpata Hannah kabla ya Jerome na kuthibitisha thamani yake kwa viongozi wa juu. Aliona picha ya Hannah kwenye mitandao ya kijamii ya Fifi. Baada ya Fifi na Hannah kurudi, Fifi alihoji Hannah ikiwa alimuibia Anton na Hannah alikiri. Marafiki wawili bora walikwama na Fifi kwa hasira alikimbia nyumbani. Wakati huu, Carly tayari alikuwa akimsubiri nyumbani. Carly alidanganya akijidai kuwa mama wa Hannah na alitaka Fifi amsaidie. Fifi na Hannah walikubali kukutana kwenye duka la kahawa. Hannah alipofika, alimuona Carly badala yake. Carly alimshawishi na kumdanganya akiwa na tumaini Hannah aende naye. Familia ingekuwa salama. Carly aliwasiliana na Jerome na kusema alikuwa amempata Hannah. Carly alitumai kuwa na mamlaka yake kurejeshwa na Jerome alikubali. Kabla ya kwenda kumchukua Hannah, aliamuru David kuondolewa, lakini alimkosa David. David alijifunza kutoka kwa wafuasi wa Jerome kwamba Jerome alikuwa njiani kumtafuta Hannah. Pia alipata kituo kingine cha utafiti kwenye kompyuta ambapo kulikuwa na wasichana wengi waliohaririwa kijenetiki. David alimpata Hannah kwanza. Carly hakuwa na ujasiri wa kukabiliana na David alimchukua Hannah kwa mafanikio. Jerome pia alifika. David aliwasha pipa la takataka kwenye ukumbi wa mkutano, kusababisha ghasia na kuvunja mzunguko kwenye umati. David alinyang'anywa helikopta ya Jerome, akamtupa rubani nje na kukimbia kwa mafanikio. Jerome aliwaambia watu wake kushughulikia msumbufu Carly na kumpeleka kwenye msitu mdogo ulio pekee. Hali ya David ilibadilika kuwa mbaya, akijua hakuwa na muda mwingi. Alipata baba halisi wa Hannah akiwa na tumaini aishi vizuri. Katika muda wake uliobaki, alikuwa akitaka kuharibu kituo hicho. Hannah alihisi kwamba David angeweza kufanya kitu kipumbavu. Alimpiga baba yake halisi na kuendesha gari lake kutafuta David, lakini David alipatikana na Jerome kabla hata kufika kwenye kituo hicho. Baba na binti walishirikiana na kupigania njia yao nje. Watu wote walioletwa na Jerome chini na Jerome alipulizwa nje. Hatima yake haijulikani. Baada ya kushughulikia kila mtu, baba na binti walikimbia kwa kasi. David alimwambia Hannah kuhusu kituo hicho na wakaamua kuwaokoa wasichana. Mara tu walipofika kwenye kituo hicho na walinzi wa kituo hicho walijibu mara moja. Wasichana wote waliachiliwa, lakini Clara tu alikubali kuondoka. Hii ilikuwa kwa sababu wasichana wengine walikuwa wamefunzwa kuwa zana zisizo na roho. Wakati huu vikosi vya silaha vilifika. Kwa hatua hii,
Majeraha ya zamani ya David yaliongezwa na yaliyopita na alikuwa karibu kufa. Hana alimsaidia David kuondoka. Jerome alionekana ghafla, hakuwa amekufa baada ya yote. Wakati muhimu, Carly alimpiga risasi Jerome na kuwaacha David na wengine. Carly hakufanya hivi kwa wema, alikuwa akiwa na mpango kurudisha nguvu yake. David hatimaye alikufa njiani. Hana na Clara haraka walimzika David. Walikuwa wawili tu waliobaki njiani mbele. Kundi la wasichana walipanda basi kwa umoja. Wangesafirishwa hadi kituo kingine cha siri ili kuwa na utambulisho wao upya na kuunganishwa katika jamii. Walikuwa wameshiriki katika urekebishaji wa kijenetiki kabla ya kuzaliwa. Tangu utoto, walifunzwa kwa mafunzo ya kufungwa kuwa mashine za kuua. Lakini wasichana wawili walikuwa wamekimbia udhibiti wao. Hana na Clara walikuwa wamejificha msituni kwa miaka 2 na shirika lilikuwa likiwaunda, lakini drone yao haijafika karibu kabla hawajasikia. Uwezo wa kujibu mahari uliokuwa bora zaidi uliwapa uwezo wa kuepuka kufuatilia mara kwa mara. Hana alikuwa na uwezo wa kupumua wa ajabu, ukimwezesha kubaki chini ya maji kwa zaidi ya saa.
Drone ilikuwa karibu sana, lakini ilishindwa kumgundua. Tu baada ya drone kuondoka ndipo alitokea. Ili kuishi msituni, walilazimika kutumia kila rasilimali inayopatikana. Kuwinda ilikuwa ufundi wa Hana. Bila wawindaji kujua, alikopa bunduki zao. Mara kwa mara waliingia kwenye majumba tupu ili kujaza usambazaji wao, kukagua kila kona. Wakati huu hata alipata choo cha nadhifu ambacho kilielekea moja kwa moja kwenye mtambo wa maji taka. Clara alimuuliza Hana kwa nini hawakukaa usiku kwenye jumba hilo. Hana alisema kuwa ilikuwa hatari sana, kwani watu wangeweza kuja wakati wowote, ambayo ingeweza kufunua eneo lao. Lakini aina hii ya maisha haikuwa ndiyo Clara alitaka. Siku moja, Clara aliacha bila kusema kwa heri, kutaka kutafuta mama yake halisi. Alimtafuta mmiliki wa nyumba ya kupumzikia ili kuomba msaada, lakini alikumbuka tu jina la mama yake. Binti wa mmiliki wa nyumba alimsaidia kuunganishwa mtandaoni na kwa hakika wakamkuta. Wakati Hana alipofika huko, Clara tayari alikuwa ameondoka na vitendo vya Clara vilifichua mahali walipokuwa. Hana alitafuta taarifa za mmiliki wa nyumba akiwa anataka kujua alikwenda wapi Clara. Wakati huo, lori la kivita la shirika lilifika mahala papo hapo. Hana alikimbilia nje na kuanza kufyatua risasi moja kwa moja, akijaribu kutafuta nafasi ya kukimbia. Lakini maadui walikuwa wengi zaidi, naye alilazimishwa kurudi nyuma. Akikabiliana na nguvu kubwa ya risasi, Hana alijibu mara moja na kuruka ndani ya kisima taka. Clara alifika kwenye mahala pa mkutano uliokubaliwa. Hakumkuta mama yake. Mtu aliyekuwa akimgoja alikuwa Carly, mkuu wa zamani wa mpango wa mabadiliko ya genetic. Carly alitaka kumshawishi arudi kwenye shirika bila kukabiliana na adhabu, lakini Clara alikataa na kujaribu kukimbia. Kikosi cha askari wa kukodi kiliingilia. Clara alijaribu kupinga, lakini matokeo yalikuwa tayari yameamuliwa. Kumwona Clara akiwa ameumizwa, Carly alionekana kuhisi uchungu wa dhati. Clara alipelekwa. Mkurugenzi mpya Sven Gali alionekana. Aliwaambia Carly kwamba Hana alijaribu kupinga na kuuawa. Kwenye magofu ya nyumba ya kupumzikia, mtu mmoja alitokea kutoka chini ya ardhi. Wakati Carly alipokuwa akihuzunika kwa siri kwenye picha ya Hana, Hana alionekana kwa muujiza. Alihitaji msaada wa Carly ili kumwokoa Clara. Carly alimficha Hana na kukata kwa ukatili nywele zake ndefu za miaka 17. Pia akapaka rangi ya nywele zile kuwa za manjano. Carly alimsaidia kuunda utambulisho mpya na alikuwa anamkabidhi kwa ajensi aliyestaafu. Carly angepata njia nyingine ya kumwokoa Clara. Hana hakutoa maoni yake papo hapo. Alifanya kazi peke yake kwa nguvu, akisimamisha usajili wa mtu mwingine. Alijifanya kuwa yule mtu na kushiriki katika majaribio ya kliniki ya Passway Pharmaceutical Group. Hana alimeza kapsuli kwa utiifu. Dakika 10 baadaye, shinikizo la damu lake lilipimwa. Kisha alipelekwa kwenye chumba kingine. Hana aliuliza daktari kama kulikuwa na msichana anayeitwa Clara hapo. Daktari alisema hakumuona, kisha akampa Hana sindano na kuondoka. Dawa hiyo ilikuwa na nguvu sana, na Hana alianza kuhisi kizunguzungu na kuona vitu visivyokuwako. Alikumbuka mandhari ya kuwindwa msituni. Kwa silika alitaka kukimbia,
Akashika kifaa cha kufuatilia, akavunja dirisha na akatoroka. Alimwangusha daktari moja kwa moja, lakini katika macho ya Hana alikuwa akiwaangusha askari wa shirika. Madhara ya dawa pia yalimfanya Hana kuwa na nguvu zaidi kuliko kawaida. Akiwa amekimbilia kwenye ukumbi, Hana aligundua bila kukusudia msimamizi akiwasiliana na mtu wa shirika. Dawa mpya hiyo ilikuwa kitu kilichokataziwa ambacho kingewafanya wasichana wa shirika kuwa na nguvu zaidi wakati wa dhiki. Hana alimwelekezea bunduki msimamizi. Aliuliza wapi kuna uwanja wa kijani. Wakati huu walinzi walimfuatia. Hana aligeuka na kufyatua risasi moja kwa moja. Silika yake ya kwanza ilikuwa kukimbia. Wakati wa muhimu, Kali alifika kwa gari na kumuokoa Hana. Hana mwishowe alikiri kwamba Clara alikuwa ameacha kapsuli yenye alama ya Passway. Passway ilikuwa inapanga kutumia dawa ile iliyokatazwa kwenye uwanja wa kijani na kuwafuatilia kunempeleka kwa Clara. Kali bado alisisitiza kumwacha Hana asichukue hatari, lakini Hana alikuwa mgumu kama punda. Upande mwingine, Sven Gali alimtuma wakala kuchunguza tukio na Passway. Msichana huyo alimtambua Hana. Alisema hata kama rangi ya nywele ilikuwa tofauti, angemtambua hata akigeuka kuwa majivu. Hana alifichuliwa. Awali shirika lilifikiri Hana alikuwa amekufa, lakini sasa kila kitu kilirudi kwenye mwanzo. Msichana huyo alikuwa na jeans za mbweha mwilini. Kutoka mamia ya mita, alijifunza eneo la kituo cha majaribio ya jeneti kutoka kwa mazungumzo. Alilazimika kwenda kituoni kumwokoa rafiki yake wa karibu. Lakini jozi nyingine ya macho ilikuwa ikimtazama. Wakala huyu alikuwa akitafuta nafasi ya kumuua. Lakini wakati huu, Kali alionekana na kumsaidia Hana kupunguza msongamano. Baada ya Hana kugunduliwa, alidai uongo kwamba alikuwa hapo kuchukua gari lake. Mkuu wa Passway Pharmaceuticals hakumwamini hata kidogo. Wakati huu, Kali alijifanya kuwa amefika tu, akifanya kama alikuwa akimkemea binti asiye msikivu na akamchukua Hana. Sven Gali, mkuu wa mradi wa jeneti, alimpigia simu Kali. Kali akiogopa Hana angeweza kukosea elewa, alitoka nje ya gari kujibu simu. Hana alipata nambari ya simu kwenye mfuko wa Kali. Ilikuwa nambari ile ile iliyopigwa hivi punde na mtu aliyekuwa mwisho wa mstari alikuwa Sven Gali. Hana aliamua kukimbia. Hana alijificha kwenye lori. Kali alimkuta haraka. Wawili hawa ambao awali walikuwa upande mmoja walipigana kwa nguvu. Kali mwishowe alishindwa. Hana aliondokea kwa gari la Kali na akapata uwanja wa kijani. Baada ya kupanda juu ya ua, mwishowe alikuta kituo. Hana alipita viwango, kuingilia ndani ya kituo kwa haraka iwezekanavyo. Mwishowe alimkuta Clara. Lakini Clara alionekana kuwa ameingiliana tena na maisha huko kwa usawa na dada zake za zamani. Macho ya Hana yalijaa huzuni na kukatishwa tamaa. Wakati anajihoji maisha yake, askari walimzunguka. Clara pia alimuona Hana, lakini mwishowe aligeuka na kuondoka kwa ukatili. Hana aliingia mikononi mwa Sven Gali.
Asante sana kwa kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ya kusisimua. Kama umeipenda, usisahau kubofya alama ya like na subscribe hapa Mastory24 ili usipitwe na matoleo yetu yajayo.